Tatizo unalolipitia ama shida unayoipitia ndio imekuwa jina lako.
Ni kweli. Sawa.
Haleluya.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu weko hivyo, na kadiri wanapokuita lile jina ni kama vile wanakuumbia nuksi kwenye maisha yako.
Mm. Mm.
Kwa maana mtu anapokuita jina baya, lile jina litafanya kazi kwako.
Ndio. Mm.
Haleluya. Kea ama wamekubatiza leo hii ifutwe.
Amen.
Leo hii ifanyeje?
Ifutwe.
Ifutwe. Ifutwe. Kama mtu aoe anakosa pesa.
Ndio.
Kuna watu wengine anaweza kumudu kukaa na mwanamke, lakini kila anapomuoa anapompenda mwanamke akikaa naye asikia kama vile moyo wake hautaki.
Ndio.
Ni bora hata akae mwenyewe kuliko kukaa na huyo mwanaume.
Ndio. Mm.
Ina maana huyo mwanaume ana roho fulani inamsimamia.
Spirit. E, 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 E.
Haleluya.
Amen.
Unaona kabisa kijamaa miaka 30 akitaki kuoa, sio kwamba kitaki, kina laana mikosi fulani.
Kuna jina juu yake.
Kuna jina juu yake. Niwaambieni kitu.
Naam.
Yaani hakuna kitu kizuri kama kuoa na kuolewa. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hakuna kitu kizuri. Umuulize, nikipata fursa kumsimamisha mtumishi wa Mungu ambaye hata mwezi hajaeneza. Ameeneza mwezi, umeeneza mwezi?
Ilikuwa ni mwezi wa 12 tarehe 3 mtoto wa Bwana.
Mwezi wa 12 tarehe 3.
Ndio.
Ukisema kwamba tupate kibali cha kumuuliza, je, ulivyokuwa hujaoa? Hebu naomba njoo kwanza, njoo huko. Nataka niwaambie, unajua
Sikubali kabisa mtumishi wa Mungu.
yes. Hatakubali.
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Unajua anachokiongea nyie mkielewi, yani amuelewi kwa sababu hamjaoa.
Naam. Ndio.
Mkioa mtakubali maneno tunayoongea.
Yes.
Yani kila anapomwambia mwanamke masuala ya kuoa, mwanamke hataki yani.
Ndio. Apendeki.
Ama ukikaa naye mwanamke anachukua vya kwake anaondoka. Ina maana una roho fulani hivi apendeki.
Ndio. Apendeki.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kuna watu wanapewa majina hivi.
Ni kweli mtumishi wa Bwana.
Hebu naomba.
Amina mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Nataka kusimamisha mtu mwingine.